بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Safar mwaka 1441, katika darsa Kitabu Tauhid tulianza katika kikao kilichopita babu man hazala bishay'in fihi dhikrullah au al-Quran au ar-rasul, mlango unaozungumzia hukumu ya yule anayefanya mzaha na istihza na chochote ambacho ndani yake kuna utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala au Quran au Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tukasoma dalili ya kwanza aliyotaja Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi, ambao ni aya ya sura At-Tauba, wala in sa'altahum la yaqulunna inma kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Leo biidhnillah ta'ala tasoma dalil iliyobakia katika mlango huu ambayo ndiyo sababu ya kushuka aya ya sura At-Tauba. Qala rahimahullah ta'ala عن ابن عمر ومحمد بن كعب وزيد بن أسلم وقتادة دخل حديث بعضهم في بعض. ابن عمر هو عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه ورضي الله عنهما. ابن عمر معروف، ni mtoto wa Khalifa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, miongoni mwa sahaba wa Mtume sallam waliopokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Muhammad ibn Ka'b wa Muhammad ibn Ka'b ibn Sulaim al-Quradhi al-Madani, وهو ثقة عالم، مات سنة 20 بعد المئة من الهجرة رحمه الله. ومحمد ابن كعب وقتادة أو زيد بن أسلم هو مولى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وهو ثقة مشهور، مات سنة 36 بعد المئة من الهجرة رحمه الله. Huyu alikuwa ni mtumwa wa Umar Khattab akamwachilia huru, na ni mtu thiqa, hadithi yake ya kubalika, ni mashhur, aliyefariki mwaka wa 136 baada ya hijra. Wa Qatada huwa Qatada ibn Di'ama as-Sudusi, mufassir hafidh, mata سنة 17 بعد المئة من الهجرة تقريبا رحمه الله.
Qatada rahimahullah ta'ala, na mara nyingi utasikia ukisoma katika tafsiri Ibn Kathir qala Qatada, ni huyu ndiye anayekusudiwa Qatada ibn Di'ama As-Sadusi rahimahullah ta'ala, ni mufassir wa Quran, tena ni hafidh wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifariki mwaka wa 117 Hijria. Hawa wamepokea kisa hiki na Auf ibn Malik ambaye atatajwa hapo ndani. Huwa Auf ibn Malik al-Ashja'i, awwalu mashahidihi Khaybar, vita vya kwanza alivyohudhuria sahabauni vita vya Khaybar. Warawa anhu jama'atu min at-tabi'in. توفي سنة 73 من الهجرة رضي الله عنه. دخل حديث بعضهم في بعض، أي أن الحديث مجموع من رواياتهم. Hadithi hii imepokelewa na kutajwa hapa au imeorodheshwa hapa hadithi kwa kukusanywa riwaya walizozipokea hawa waliotajwa. Annahu qala rajulun fi ghazwati Tabuk, bwana mmoja alisema katika vita vya Tabuk, ma ra'ayna mithla qurra'ina haula'i. Al-qurra jam'u qari, وهو عند السلف الذين يقرؤون القرآن ويعرفون معانيه. Hatujaona mfano wa wasomi wetu wale. Makusudiwa hapa qurra ni wale wanaosoma Quran na kuielewa maana yake. Ukisikia qurra katika masahaba ni wale waliohifadhi Quran na walielewa maana yake, kinyume na ilivyo istilahi ya leo kusema qari maana yake ni msomaji Qurani hata akawa mbumbumbu, haelewi chochote anachokisoma wala habari hana, lakini to fulani yule qari. La, ilikuwa wakati wa salaf mtu akiitwa ni qari'ul Quran am hadha min alqurra, maana yake aisoma Quran na aelewa maana yake, yani ni katika wanaovyuoni wa masahaba. Kwa hivyo hapa haya maneno huyu bwana anayozungumza ayaelekeza kwa wanaovyuoni katika masahaba. Ma raaina mithla qurra'ina haula, hatujaona mfano wa wasomi wetu wale. Arghaba butunan wala akdhaba alsunan wala ajbana inda alliqa. Arghaba butunan ay awsa'a butunan, wenye matumbo mapana. Yasifunahum bisaati albutuni wa kathrati alakli, sema matumbo yao ni mapana wala sana wale. Arghaba butunan bimaana watu wanaopenda kula sana. Wala akdhaba alsunan, na hatujaona watu waongo. Wala ajbana inda liqa'i aladu, na hatujaona watu ambao ni waoga wanapokutana na maadui, yani liqaa aladu. Hatujaona mfano wa wasomi wetu wale wenye matumbo mapana, wapenda kula, waongo katika kuzungumza kwao, waoga katika vita. Yani Rasulullah sallam wa ashabahu alqurra, wamkusudia Mtume sallam na masahaba wake wale wasomi. Faqala Auf ibn Malik kawaambia, kadhabta, umesema uongo wewe, si kweli maneno yako. Walakinaka munafiqun, lakini wewe waonyesha ni munafiq kwa maneno unayozungumza. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, na hawa wako wengi leo, sababu kuna watu wafikiria nifaqi ilikwisha wakati wa Mtume sallam. Ikiwa wakati wa Mtume sallam katika asri iliyo bora kabisa walikuwepo watu wa aina hii, kwa nini leo wasikuwepo? Katika mujtamaa wa Kiislamu utawapata watu wa aina hiyo.
Kwa mfano, kuna mmoja nafikiri ni mwimbaji wa Misri, nimemwona kwenye klipi vyazungumza, aulizwa kuhusu je, ashakuwa mzee utatubia kutokamana na fani ya kuimba, wewe manake ni mwimbaji. Iko wapi ile gani ya maji ile tunaisahau ile? Penzi wataingia mdomoni wewe, usilale namna hiyo. Nimesahau kuichukua ile ya maji, nishajua nitaipata wapi inshallah, nitakuja nayo. Wale wenye kulala. Haya. Huyu bwana aulizwa, je, utatubia kutokamana na kile kitendo cha kuimba unachokifanya, watu wakwambia utubu, ushakuwa mtu mzima? Asema in kana alfannu haraman falastu bitaibin minhu, ikiwa fani ya kuimba ni haramu basi mimi sitatubia wala sina haja na tauba hiyo. Nafikiri ashafariki. Watuonyesha suul khatima wanaokuwa nao baadhi ya watu. Kisha hapo hapo akaulizwa kuhusu hijab, asema ana ضد alhijab, mimi niko dhidi ya hijab, kufinika finika uso, acha uso, hata nywele pia hafai kufinika mwanamke, faa keti hivi hivi tu. Tena muaridh jiddan lilhijab, sema wazi hivi, si munafiqu. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, kwa maneno yao watu kama hawa wanaozungumza ajulikana wazi kuwa huyu munafiq. Ukiwaangalia yale maneno wanayozungumza wajua huyu si Muislamu, huyu munafiq. Adhihirisha tu ule Uislamu, lakini kwa yale mazungumzo mtu anayozungumza wajua wazi huyu si Muislamu, huyu ni munafiq. Na sahaba akamwambia walakinnaka munafiqun, wewe ni munafiq. La ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hizi habari unazozungumza nitampa habari Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, nenda kufikisha. فذهب عوف إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليخبره. عوف بن مالك akatoka pale akaenda kwa Mtume sallam kwenda kumpa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawajada alqur'ana qad sabaqahu, akapata Qur'ani imemtangulia. Ay jaa alwahyu min Allah bima qaluhu qabla wusulihi ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Wahi ushateremka zamani kueleza yale walioyasema wale mabwana kabla ya huyu sahaba kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. فجاء ذلك الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد ارتحل وركب ناقته. Yule bwana akaja, yule alisema yale maneno, akaja mpaka kwa Mtume sallama, na Mtume sallama ashapanda juu ya ngamia wake yuondoka. Faqala ya Rasul Allah, ya Rasul Allah, inma kunna nakhudhu wa nal'ab, au inma nakhudhu wa natahaddathu hadith ar-rakbi naqta'u bihi 'anna at-tariq. Inma kunna nakhudhu ay natabadalu alhaditha wa lam naqsid haqiqata alistihza, ilikuwa ni porojo tutazungumza pale tuchekeshana, lakini hatukukusudia kufanya istihza. Tuzungumza mazungumzo ya kukata njia. Katika safari watu waweza kuzungumza mazungumzo ambayo yatapitisha ule wakati wao wakiwa safarini. Sasa mazungumzo kama hayo tu. Qala Ibn Umar, Ibn Umar asema kaanni anzuru ilayhi, kana kwamba namuangalia leo hivi namuona, mutaalliqan binis'ati naqati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nis'a sayrun madhfurun, ni kamba iliyosongwa, aridun tushaddu bihi rihal, pana hivi hufungiwa wale wanyama kama ngamia amefungwa na kamba kama hiyo. Sasa huyu bwana alikuwa ashika ile kamba ya ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innal hijarata tankubu rijlaihi, ikiwa ngamia yuwatembea na wewe umeng'ing'inia katika ile kamba, jiwe likipita pale kupiga miguu na nini hivyo, amshikia kamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ngamia wake. Ya Rasulullah, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, Innama kunna nakhudhu wa nal'ab, sisi ilikuwa tufanya porojo tu zile, tuzungumza na tufanya mchezo. Fayaqulu lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam hamjibu chochote isipokuwa hii aya, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum wama yaltafitu ilayhi wama yaziduhu alayhi. Mtume sallam alikuwa hata hamtizami yule bwana wala hamzidishii zaidi ya kumsomea hii aya, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hukupata cha kufanyia istihza, umfanyie istihza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani huna lingine la kufanya istihza isipokuwa hilo. Na ili jambo tumezungumza jana mifano yake mingi sana ambayo watu hutumia katika kufanya istihza. Kwa mfano jambo la sunna ya mtu akiingia makaburini kuvua viatu. Ushaona watu wanafanya istihza na hili jambo. Watu wafanya istihza sana. Wallahi istihza mpaka kupita mipaka. Yani mtu hana chengine cha kufanya istihza isipokuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kile ambacho chatuumiza sisi Waislamu ni ujinga tulionao juu ya kufahamu dini yetu. Hakuna kitu cha tuumiza kama hicho. Kwa sababu lau kama mtu angalau kidogo angelikuwa ana misingi ya ilmu ya dini yake kidogo, basi akiona jambo ambalo halijui akal shay atasimama aulizie, ama aende akafanya utafiti, aone lipo ama halipo, kisha alafu ndio azungumze baada ya hapo. Ikiwa ni haki aiunge mkono, ikiwa ni batil aipinge ni batil, lakini baada ya kuhakikisha. La, sisi tufanye istihza mwanzo. Na hii istihza usione imekwamia kwa watu ambao hawajielewi peke yao, bali mpaka wengine wanaonasibishwa na ilmu na da'wa. Kama yule mmoja kwa mfano, sunna kama hii akasema kwa maneno ya kejeli, vaeni viachu, sema hivyo kwa lugha ya kule kwetu, vaeni viachu mtashikwa na ukimwi nyinyi. Yani waipinga sunna ya Mtume salama kwa kejeli kama hizi, alafu huyo mtu ana uchungu kwa yeye aitwa hizbi. Wewe utakuwa vipi mtu wa sunna mpaka sunna za Mtume salama wafanye istihza, wafanye mzaha na sunna za Mtume sallam? Na hao watu wako wengi. Siku moja tumekwenda kuzika, wallahi nakumbuka hivi hivi, nimesimama hivi nimevua viatu makaburini, akaja bwana mmoja atokako hivyo mpaka nyuma yangu, hanijui wala simjui. Naona bado nguo pia mtavua, simi hata simwangalie. Hao watu wako msibani wazika, wewe watafuta maneno. Sikumjibu hilo. Fungueni vitabu vizuri, tavua nguo nyinyi mtembe uchi hapa. Sijibu kitu. Basi akazungumza, akaona ajibiwi, sijui, alafu akaendelea kuzungumza nini, mimi nikatoka, kumaliza kuzika nikaenda zangu. Lakini angalia mtu huyu, yani yuwafanye istihza na yuwamtafuta haswa yule anayefuata sunna kuwa atoe neno ambalo kesho aseme uona antutukana. Maana mimi nilikuwa sishindwi kuangalia nyuma nikamwambia wewe zuzu, nyamaza, hujui dini yako. Na ningesema hivyo angerusha ngumi na hasingeziweza. Maana angerusha hivyo angejikuta yeye pia iwazikwa pale. Ya nini? Kweli wewe ufanye istihza, wallahi yatia uchungu kuwa hii ni hadithi ya Mtume sallam, kisha mtu afanye istihza. Na tena afanye istihza, mwingine anaweza kufanya istihza ili watu wacheke, ama avute yani ile akili za watu wote na masikizi yao, au wamsikiza yeye. Wafanya kusudi hivyo. Na hawa tushaona, twawaambieni mwakufuru, na hamna udhuru ya kufuru katika hilo. Usiseme kwa mimi nilikuwa sijui, inma kunna nakhudhu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum.
Hii ni kufru. Hao watu wamefundishwa dini ya aina gani hao? Hawana taadhim kabisa na sunna ya Mtume sallam. Yani watu wamekuwa waona kufanya mzaha na dini ni jambo la kawaida tu. Sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sifa ya kufar. Wa idha raaka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa. Makafiri ndio walikuwa wakimuona Mtume sallam wamchukulia ni kitu cha mzaha tu. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Kwa mitume wote waliopita kufar ndio walikuwa wakifanya nini? Wakiwafanyia istihza. Nuh alayhi salatu wassalam atengeneza jahazi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapita wale watu, kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, wakipita wale mabonyenye katika watu wake wamfanyia maskhara. Nuh alikuwa akiwaambia in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna fasawfa ta'lamun, subirini mtajua. Walikuwa wakimfanyia maskhara kuwa Nuh amekuwa mwenda wazimu, alikuwa juzi mtume, leo amekuwa tengeza jahazi tena kwenye nchi kavu, hakuna bahari hapa. Alafu jahazi lako wewe kubwa utalivuta vipi wewe kulipeleka baharini wewe? Asbahta najjaran baada idh kunta nabiyan, umekuwa seremala hivi Nuh, juzi ulikuwa mtume, leo umekuwa tengeza majahazi. Istihza, istihza na mtume wa Allah. Sasa hii si sifa ya Muislamu kabisa, hii ni sifa ya kufar, maadui wa mitume wa Allah. Na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru. Sasa watu wafanye istihza leo na Quran, watu wafanye istihza leo na sunna ya Mtume sallam, na hakuna watu wanaofanyiwa maskhara katika mujtamaa kama wale watu walioshikamana sunna ya Mtume sallam, tena kwa kukusudia. Waweza kumwona mtu humjui, wallahi mimi nashindwa na watu wengine, wewe humjui. Kuna watu huja hapa akaswali Ijumaa na kisha kuona pale yuko juu ya mimbar ashakujua wewe, wewe humjui. Watu wengi waje kuswali hapa, kisha ukutane naye tu njiani, salamu alaykum, umeona kuuliza swali, wewe wafikirie unataka kujua dua baada ya swala hukumu yake nini? Watu pamoja pamoja watia dua. La, bid'a hiyo haifai. Mbona wewe umvaa kofia? Mbona wewe umvaa hii? Mbona umvaa hii? Hebu kwendeni zenu nyinyi. Wewe wantafuta wewe basi. Ulikuwa hutaki kujua wewe. Alafu kuna majawabu utapewa, utasema watukanwa. Maana nyinyi kubwa lenu kama vile manasara na Mayahudi. Hakuna tofauti katika hoja za watu wa batil baina yao kwa wao. Wale pia wakisimamishiwa hujja na Waislamu wasema wao watukanwa. Manasara wakiambiwa Isa ni mtume wa Allah wasema angalia wamtukana nani? Isa alayhi salam ni mtoto wa Allah. Bali wengine wasema ni Allah sa wal billah. Na Mayahudi kadhalika wana yao watazungumza sema watukanwa. Na hawa pia ahlul bid'ah ndivyo walivyo. Kuna maneno mtajibiwa nyinyi mtasema matukano, lakini nyinyi mwafanye istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi istihza leo hazina mipaka, ni nyingi sana, nyingi sana. Lakini utafanyaje? Yabidi uwe na subra, sababu hawa sufaha wanaofanya istihza na sunna Mtume wako wengi katika mujtama, na wao waona ni jambo la kawaida kwao. المعنى الإجمالي للأثر: يصف هؤلاء الرواة ما حصل من المنافقين من الوقيعة برسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والسخرية بهم، وذلك لما تنطوي عليه قلوب هؤلاء المنافقين من الكفر والحقد. Waeleza hawa wapokezi tukio lililotokea kutoka kwa wanafiki katika kuwatia dosari na kuwafanyia taani Mtume sallam na masahaba wake na kuwafanyia maskhara na istihza. Na hii ni kwa sababu ya kile kilichofichikamana katika nyoyo zao hawa wanafiki katika kufur na chuki walizokuwa nazo. وقد أظهر الله ذلك على ألسنتهم فقالوا ما قالوا, na Allah hilo akalidhihirisha katika ndimi zao Wakasema maneno machafu walioyasema. فأنكر عليهم من حضرهم من المؤمنين الصادقين غيرة لله ولدينه. Kawafanyia inkar na kuwakemea wale waliohudhuria katika waumini wa kweli kwa ghera juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ghera kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dhahaba liyarfa'a amrahum ila ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kisha yule sahaba Auf ibn Malik akaenda kwa Mtume salama kumfikishia zile habari. Walakin alladhi ya'lamu as-sirra wa akhfa qad sami'a maqalatahum wa akhbara biha rasulahu qabla wusuli dhalika almu'min. Lakini yule anayejua siri na iliyofichikana zaidi kuliko siri, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliyesikia yale maneno waliyozungumza wale watu, akampa habari mtume wake sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufika yule mu'min, yule sahaba hajafika, habari zishafika. Wahakama alaihim subhanahu bilkufri wa adami qabuli i'tidharihim, na Allah akawahukumia kufru na kutoikubali udhuru walioileta. ثم جاء أحد هؤلاء المنافقين معتذرا إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. Kisha akaja mmoja katika wale wanafiki kuomba udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. فرفض النبي صلى الله عليه وسلم قبول اعتذاره. Mtume sallam akakataa kukubali udhuru wake, akakataa kabisa. Liamri llahi lahu bidhalika, sababu Allah alimwamrisha akatae udhuru anaoleta. فلم يزد في رده عليه على ما قاله الله سبحانه وتعالى في حقهم من التوبيخ والتقريع. Hakuzidisha Mtume sallama katika kumrudi huyu bwana yale aliyosema, isipokuwa katika maneno yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika kitabu chake kuwakemea hawa watu, yale yale tu Mtume sallama kawa yamjibu qul abillahi, kawa yamwambia abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Msifanye istihzaa na sunna za Mtume sallam na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la hatari sana, ni jambo la hatari sana. Na wewe ukiona jambo katika mambo ambayo wayaona kwako ni mageni, kaona mtu wa sunna afanya jambo, ukimuuliza kwamba hii ni sunna, usiruke hapo hapo kaanza kusema waongo, kwendeni mawahabi kadha, maneno machafu kayatupa pale. Ya nini? Nenda kafanya utafiti, uangalie hili jambo, je, ni kweli limethubutu kwa Mtume salama au la? Ikiwa limethubutu, alhamdulillah, mdomo wako uliufunga ukaizungumza haki baada ya kuijua. Ikiwa haliko, basi mpe nasaha ndugu yako kwa hili jambo, kumbe haliko, wewe umelizua wewe, basi wapungukiwa na nini kufanya hivi? Hakuna kitu cha kupungukia. Lakini unaposikia tu mwanzo tu wakata, bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi walamma yatihim ta'wilu, wakadhibisha jambo ambalo huna ilmu nalo. Wangapi tumeona kisha wakashindwa kurudi nyuma, wakashindwa kuomba udhuru kwa yale waliyofanya. Wako wengi sana wameyazungumza maneno mengi sana dhidi ya sunna ya Mtume sallam, kisha baadaye wakajuta. Sasa na wana wafuasi waona uzito sana kurudi nyuma kwa yale makosa waliyofanya, na haya yako mengi sana. Wallahu musta'an. Munasabatu al-athar lilbab anna fihi bayanan wa tafsiran lil-ayati al-karima, وكنا بيانا وتفسير يهي آية تكوف. ما يستفاد من الأثر: أولا بيان ما تنطوي عليه نفوس المنافقين من العداوة لله ولرسوله والمؤمنين، من العداوة لله ورسوله والمؤمنين. Tubainishiwa yale yaliyoko ndani ya nafsi za wanafiki katika uadui dhidi ya Allah na mtume wake na waumini. Wanafiki wana chuki sana dhidi ya waumini, pamoja na kuwa dhahiri yake wamuona yuko na wewe, Lakini ndani ya nafsi yake yale anayoyaficha ni makubwa sana. Wana chuki mbaya sana. Lakini kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu. Na waumini wabakia wako vile vile. Anna man istahza'a billahi wa ayatihi wa rasulihi fahuwa kafirun wa in kana mazihan. Katika fawaid pia, mwenye kufanya istihza na Allah na aya zake na mtume wake, basi huyu ni kafir hata akiwa afanya mzaha, amekusudia kufanya mzaha, kafir, ametoka katika Uislamu. Sababu dini ni jambo ambalo latakikana liadhimishwe, na hii kufanya istihza juu ya dini ni kwa sababu ya uzembe ambao wengi katika ndugu zetu wanao wa kutoisoma dini na kujua uzito wake na thamani yake. Na hili wewe utaliona katika vitendo vyetu vya kila siku. Sasa kwa mfano, ukimwona mzazi hana habari na mtoto wake kusoma dini, kwake yeye si muhimu mtoto wake kusoma dini. Ikifika siku ya Jumamosi na Jumapili ambao ndio siku ya madrasa, mtoto huja saa 3, saa 4, break time watu watoka, ndio yeye waingia pole pole mwenyewe yuaja. Ah, mwanangu kunani? Sema leo tukuamshwa mapema, tupumzika. Hakwenda madrasa mpaka ile time anayotaka yeye. Mimi najua watoto wallahi, hapa mtaa huu huu tunaoishi sasa hivi, nikitoka hapa wanaenda hivi na waona pale waongoja mabasi saa 12:15, 12:30, waongoja mabasi hapa sasa hivi hapa nje. Ukienda wewe pia utaona. Na hao hao watoto kila siku wachelewa hapa madrasa. Waelewa maana kila siku, kila siku, kila yaumi, kila siku wachelewa. Alafu yule mzazi si ati ana uwezo, mtoto asoma shule kubwa, namaanisha kubwa kwa fulusi, lakini akija siku ya madrasa yule mtoto kwa mfano ni mtoto wa kike, hijabu impasuka huku, uniform katika kule, yule yule mzazi ambaye ana uwezo wa kutoa mapesa ya kutoa katika mashule kwa mfano ghali sana yalipa, lakini mtoto wake atamleta madrasa, kanzu amevaa isbali la buruta, kumbe ya ndugu yake mkubwa. Yako iwapi? Mamangu asema nchoka, hawezi kufungua kabati kwanza kunitafutia mimi kanzu yangu. Amevaa jikanzu mtoto amejikunja kunja badala. Ukimwangalia mtoto limeketi rafu rafu kabisa, kofia ndefu paka kwenye masikio yansimama hivi masikio kama poponyundo, yani balaa tu balaa. Sasa mzazi kama uko nini asifanye istihza na dini? Kesho akija akizungumza na mwalimu ambiwa hii ndio pepo. Ah bwana we, ushamwona mzazi akikwambia kwa kuko motoni kwani hakutakani watu? Mtu afanye istihza namna hiyo. Watu wafanye istihza na dini ya Allah wala wajali. Yaanza kwa tasarufat zetu za uzembe wa kuidharau dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na masomo ya dini. Sasa pale ukiona picha kama ile, wala usishangae mtu akafanya istihza na dini ya Allah kwa sababu hajaiadhimisha katika moyo wake. Alafu msiulize sana kwa nini sisi tuko hivi. Hebu tujiangalie nafsi zetu mwanzo. Qul huwa min indi anfusikum. Wakati wa izza, wallahi wakati wa izza ya Uislamu, ukisoma katika hizi dua mutaakhira za Kiislamu utakuta kuwa bado ule Uislamu ulikuwa na izza kiasi fulani, na waliosababisha Uislamu kuwa katika hali kama hiyo utakuta ni hawa hawa wanafiki, katika wale ambao wako miongoni mwetu lakini si katika sisi. Wasema kuwa katika hizi dua mutaakhira, hata katika daula al-Uthmaniyya ambayo ilikuwa na balaa zake, mtoto jambo la kwanza ahifadhishwa Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, kisha ahifadhishwa Alfiyatu ibn Malik beti 1000 na katika nahwu. Akihifadhi hizi mbili ndio iwapelekwa kusomeshwa masomo ya secular.
Kichwa chake kimevimba, kimejaa mambo muhimu sana. Sasa itakuja mambo ya sijui Newton's law, sijui vituko gani, vitu vidogo vidogo tu vya kawaida hivi. Kitu gani kitamshinda katika mambo ambayo watu wayatunga tu? Wakati yeye amehifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, amehifadhi maneno maelfu ya maneno kwenye kichwa chake. Leo ikafanywa aks, watu wakajiona wameendelea, kumbe ndio kurudi nyuma. Ile dini ikadharauliwa, watu wakaona si chochote. Allahu musta'an. Anna dhikra af'al al-fusaq liulati al-umur liyarda'uhum ليس من الغيبة والنميمة، بل هو من النصيحة لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Kule kutaja vitendo vya waovu mbele ya viongozi ili wapate kuwakemea na kuwazuia na kuwakataza kufanya yale mambo maovu, si katika kusengenya wala si katika umbea. Kwa wale wanaowaita majasusi walioko katika nchi za Kiislamu kuwa ni waovu, hawana uovu wote, wafanya kazi kisawa sawa kwa ajili ya nchi ya Kiislamu. Kwa wakiona watu waovu waovu wale wafanya maovu yao, wapeleka habari kule, angalieni kuna watu fulani wafanya hivi na hivi na hivi, ili wazuiliwe. Huyu sahaba arhamkallah, huyu sahaba radhiallahu anhu alipomuona yule bwana akizungumza maneno aliyozungumza, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjulisha, ya Rasulullah. Akifika Qur'an shashuka, lakini alikuwa amekwenda kupeleka nini? Kupeleka habari za maneno machafu aliyozungumza yule munafiki. Hii ni katika nasiha lillahi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Rabi'an, alghilzatu ala a'da'i llahi wa rasulihi, kuwa wakali dhidi ya maadui wa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa aina zao watakavyokuwa. Wote ambao wafanya istihza na dini ya Allah, hao ni maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu awe yuwajua ama hajui. Na miongoni mwa watu ambao sana waingia katika janga hili utaona ni ahlul bid'ah. Mara nyingi ahlul bid'ah waingia katika jambo hili la kufanya istihza na sunna za Mtume sallam. Mtume sallama alikuwa mkali dhidi ya yule munafiki aliyekuja kwake amsomea aya abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Lakini leo mizani sijui imewekwa vipi. Yani lau kama utakuwa mkali wewe dhidi ya mtu ambaye wafanya istihza na sunna Mtume sallam, dhidi ya mtu ambaye azua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waonekana wewe kama una makosa. Kwa nini wewe mkali namna hii? Haitakikani bwana kuwa mkali, yatakikana uwe mpole juu yao hawa. La, kila kitu kina mahala pake. Ule upole ukiwekwa mahala pake wang'arisha, kama vile ukali ukiwekwa mahala pake ndio sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuweka upole mahala pake, na hapa ilikuwa ni mahali pa kutumia ukali, akauweka ukali mahala pake. Kila kitu kiwekwe mahala pake. Kukikosekana hili sasa, itakuwa si hikma tena, itakuwa ni uharibifu. Kuna wakati lazima utumike ukali, na kuna wakati ni sawa kutumia, ni wajibu kutumia upole. Si kila mahali watumia nini ukali. Anna min al-a'dhari ma la yanbaghi qabuluhu, kuna baadhi ya nyudhuru ambazo haitakikani kuzikubali, udhuru haukubaliki, kama vile hawa udhuru wao walioleta kuwa sisi ilikuwa tufanya nini mzaha. Alkhawfu min an-nifaq, pia faida kuogopa nifaq. Fa inna Allah subhanahu athbata lihaula'i imanan qabla an yaqulu ma qaluhu la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah akathibitisha kuwa waliamini mwanzo. Kwa takikana Muislamu awe ajiogopea nafsi yake nifaq. Usijione kuwa wewe ni mu'min umekamilika, la. Watakikana uishi na kuogopa nafsi yako isije ikaingia katika nini? Katika nifaq, wal iyadhu billah. Kumalizia, anna al-istihzaa billahi au birrasuli au bilquran naqidun min nawaqid al-islam walau lam ya'taqid dhalika biqalbihi. Kufanya istihzaa na Allah na mtume wake Na Qur'ani ni kichanguo katika vichanguo vya Uislamu, hata ikiwa mtu haitakidi hivyo ndani ya moyo wake, maadamu amefanya istihza, basi amefanya kitendo ambacho chamtoa katika Uislamu, waliyadhu billah. Watu wachunge sana kile wanachokizungumza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usio watu wa vichekesho tu, watu wa vichekesho, kumbe katika vile vichekesho wafanye istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kifanya mambo kama hayo utakufuru. Na mfano nilikuja nikawaeleza mmoja, nimemsikia mmoja azungumza kuhusu Mtume sallama kumuoa Safiya bint Huyay ibn al-Akhtab radhiyallahu anha, katika wale sabaya waliochukuliwa katika Mayahudi wa Bani Quraidha, ikawa miongoni mwao yuko Safiya radhiyallahu anha. Yule bwana aeleza story ya uongo, si kweli, haikutokea hivyo. Sisi tumesoma hapa sira, haikutokea hivyo, lakini yeye ataka kuingiza katikati vichekesho, lakini vile vichekesho akamfanyia istihzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kushangaza ni kuwa na hawa ndio wanaosema ama Wahabi hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. So mmoja asema Aisha alipomuona Safiya radhiallahu anha akafanya kama wivu, kisha akamwambia masahaba, mficheni huyu, hizi ndo ngoma zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ndo ngoma zake hizi, akimwona huyu kaburat kalimatan takhruju min fihi hadha ar-rajul, wallahi kadhab kharrat. Yani wewe bora uzungumze maneno watu wacheke tu. Wajua wamzungumza nani wewe? Wazungumza matamshi ya sokoni sokoni juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mimi alafu ushindwa, basi tutuache vile vile, lakini ushindwa. Alafu watu kama hawa wanyoshe vidole kwa watu wa sunna, kwa wale hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa, ittaqullah. Haya maneno ni maneno machafu sana, maneno ya kufur wal iyadhu billah. Usifanye istihzaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usifanye istihzaa na Mtume sallam. Mtume sallam hakuoa katika wale aliowaoa isipokuwa ana sababu ya kisheria na alikuwa na uhuru wa kuoa anavyotaka. Nani atamzuia? Ni jambo ambalo mtu akitaka ataoa. Lakini Mtume sallama ukisoma katika wale wakeze Mtume sallama alioa, utakuta kila mmoja alimuoa amemuoa kwa malengo, na yale malengo yakapatikana na maslah makubwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tizama watu wanavyofanya. Yani sisi sasa hivi tupata mambo kama haya kutoka kwa makafiri dhidi ya Mtume sallama, kisha tumtetee Mtume sallama katika mambo kama ya uongo, lakini wapata mtu ambaye yuko ndani yetu azungumza maneno ya istihza kama haya. Na haya ni mambo ambayo yako na mengi na mengi, hayana mipaka. Mambo ya istihza katika dini leo yamekuwa ni mengi. Watu wamekuwa wapenda kufanya mizaha na kuchekeshana mpaka wakafikia wakosa mzaha wa kufanya, waingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo ni ridda la kutoa katika Uislamu, waliyadhu billah. Chunga Muislamu. Ukitaka kuzungumza mwanzo fikiria kabla hujazungumza. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.